Watu wengi katika dunia ya leo wanahangaika sana. Watu wengi wanasumbuka, na wewe huenda ni mmoja kati ya hawa wanaosumbuka, wanaohangaika usiku na mchana. Wanajaribu kutafuta njia mbalimbali za kufanikiwa katika maisha, maana mahangaiko na kuhangaika na kuteseka kwa wanadamu wengi katika dunia ya leo kunatokana na tamaa ya kutaka kufanikiwa katika maisha. Wanataka watoboe kwenye maisha, yaani wanasumbukia mambo ya dunia. Na unajua wazi kile ambacho kinawahangaisha wengi, cha kwanza ni wewe kujua utakula nini wewe na familia yako. Watu siku za leo wanajiuliza, unakuta mtu ana kazi na kazi ile ameiweka juu ya Mungu. Mpendwa, sisemi kwamba usifanye kazi, lakini shida iliyopo ni kwamba wanadamu tumeweka kazi zetu juu ya, yani tumezipa nafasi ya kwanza, yani ziko juu ya Yesu, Yesu yuko chini, kazi imekuwa ndo priority ya kwanza katika maisha yako. Na wewe unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu hawa ambao wanasumbuka na kuhangaika na kutangatanga, wanakimbia. Yani kama unavyojua dunia ya leo, watu wengi wana hofu hali ya uchumi wa dunia, kuanzia huku Amerika ya Kaskazini uende mpaka Ulaya, mpaka Asia huko Afrika, utasikia nchi nyingi wako wakaribia wanakuwa na mtikisiko wa recession, yani hali ya uchumi sio nzuri, haijakaa vizuri kwa sababu ya ule ugonjwa ule. Unakumbuka ni ugonjwa gani? Na ndio maana hata wewe hapo ulipo una hofu kubwa sana, unasumbuka, haulali uko, yani unawaza kila siku na kila saa, unafikiria hivi leo nikipoteza kazi nilionayo nitakuwa mgeni wa nani? Hivi leo kazi ninayoifanya au haka biashara ninayofanya kakiharibika hapa nitakuwa mgeni wa nani? Na huku naanza kusema labda jamaa wataanza kunicheka, watanisema sijui hivi na hivi. Watu wengi wana hofu, wana hofu, wana hofu. Na ndio maana mpendwa, sisi tunakuletea habari njema, habari njema inayokufikia moja kwa moja mpendwa, na ni habari njema ya ufalme wa Mungu. Hii inakufikia moja kwa moja kutoka hapa Ufalme wa Nuru na Utakatifu, sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote, kwamba iweni watakatifu na iweni nuru. Pendwa, tuishi maisha matakatifu na tuwe nuru katika dunia hii, na hii haiwezekani kama wewe hauko ndani ya Yesu Kristo. Na ukishafanya hivyo mpendwa, ni furaha hata ukilala njaa usipate haya wengi wanaoyakimbilia, wewe utajua kwamba ni amani, maana umesha kuisha kumpata Yesu Kristo. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Mpendwa, na wewe mtazamaji, kaka yangu, dada yangu, na wewe baba yangu na mama yangu, popote pale unapotutegea sikio katika siku ya leo, napenda nikukaribishe katika siku ya leo unapoungana nasi katika kuyapokea maneno ya Mungu kutoka hapa hapa Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Mpendwa, ni furaha kubwa sana kwa kuwa tumepewa neema nyingine, tumepewa nafasi nyingine na muda kama huu, ili kwamba tukuletee habari njema za ufalme wa Mungu. Hapa tunamtangaza Yesu Kristo, maana yeye ndiye kila kitu. Bila ya Yesu mpendwa, hakuna kitu, hakuna njia, hakuna kweli wala hakuna uzima. Na ndiyo maana Yesu Kristo lazima awe ndiye, yani kiini, awe ni kila kitu katika habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa, pasipo Yesu hakuna tena njia, hauwezi kufika kwa Mungu. Sasa wewe ambaye unazubazuba unasema mimi namwamini nabii fulani, mtume fulani, unaenda motoni kwa jina la Yesu Kristo. Labda tu utubu dhambi na mpokee Yesu Kristo. Na ndio maana alikuja akafa msalabani na siku ya tatu akafufuka. Sio kwa kuwa alikuwa ni jambazi, sio kwa kuwa alikuwa ni muuaji, hapana, sio kwa kuwa alitenda maovu kama wewe unavyotenda. Alikuwa ni mtakatifu. Yeye aliishi maisha yaliyokamilika, maisha makamilifu, sio kama wewe. Mpendwa, najua wewe ni mmoja kati ya watu pia wanaohangaika siku zote, unasumbuka, unataabika, ukiwaza kuhusu maisha, ni kwa namna gani na kwa jinsi gani unaweza kufanikiwa na kupata kila kitu katika maisha. Na ndio maana siku ya leo nimekuja na ujumbe ambao unakwambia au unasema kwamba njia bora ya kupata na kuzidishiwa mambo yote maishani. Kwamba mpendwa, kuna njia ambayo ni bora, ambayo sio njia ya mwanadamu. Wameandika watu wengi vitabu, lakini siku ya leo nimekuletea njia iliyo bora kabisa kupita zote, njia ambayo itakuwezesha wewe kupata na kuzidishiwa mambo yote katika maisha yako. Mpendwa, najua njia hii labda hujaambiwa ni njia gani. Mpendwa, sio kwa matoleo yako, sio kwa kuhubiri injili. Hii sio njia ambayo itakufanya wewe upate na uzidishiwe mambo yote katika maisha yako. Najua ndoto na tamaa ya watu wengi katika dunia ya leo, haijalishi uko sehemu gani ya dunia, nakwambia kwamba ndoto na tamaa au matamanio ya wengi katika dunia ya leo, wawe ni vijana, wawe ni wazee, mabinti, wamama, wakaka, yani na hata na watoto wadogo, matamanio walionayo, ndoto walizonazo ni kuwa na vitu vyote, yani apate kila kitu katika maisha. Na hii ndio imekuwa shida. Watu wengi katika dunia ya leo wanafanya kila kitu, wanatumia muda mwingi katika kutafuta njia ya kuweza kufanikiwa katika maisha. Wengine wanasoma vitabu mbalimbali. Wanasoma vitabu mbalimbali. Wengine wako hata mitandaoni wanapromote vitabu vya aina mbalimbali, kanuni 10 za kujitengenezea fedha au kipato, au to generate incomes. Mambo mengi, sijui njia ya kuwekeza, njia bora ya kufanyaje. Yaani utaona dreams za wengi, watu wengi toboa, fanikiwa kwenye maisha. Kama ni Mwafrika atakwambia angalia wazungu walivyofanikiwa. Wewe haujajua mafanikio ni nini. Pendwa, kufanikiwa katika maisha sio kupata majumba mazuri, wanawake wazuri, wanaume handsome wenye pesa nyingi. Hayo sio mafanikio, ni kifo cha wengi katika dunia ya leo, na wengi mmekufa mkiwa na mambo haya haya. Mafanikio sio zile injili wanazokuambia eti wewe kuwa na pesa injili yako isikike. Hawa ni mashetani, watoto wa Lucifer hawa wanaohubiri injili, sijui ni injili gani ile. Lakini mpendo, nakwambia watu wengi wanakosea njia. Njia hii ambayo ndio njia bora ya kufanikiwa kwenye maisha. Na wewe hata siku ya leo nakuuliza, huo utajiri ulio nao, utajiri wako ulio nao, huto tu pesa, yaani mpaka unaanza kujidai, na wewe unaweza kununua excuse me, unaweza kununua uhai wa mtu, yaani maisha ya mtu, uhai. Wewe unajua maana ya uhai? Eti kwa sababu ya utoto pesa, watu naanza kuwaona kama ni sisimizi hapa na mende sijui na nini, yaani tu pesa tu, au kwa kuwa wewe eti ni mdiaspora, uko Marekani, uko Ulaya, Canada, Australia au bara la Asia huko, ujione kwamba wewe ni bora. Acheni mambo ya ujinga huo. Vitu vyote hivi unavyoviona ni takataka. Ukipenda uvite na mavi kwamba ni mavi. Najua wengi wenu ambao mmejaa tamaa ya mambo ya kidunia, yani you are so attached. You are so attached katika mambo ya kidunia.
Unapokuhubiria injili kama hii, unaona kwamba wewe acha bwana, angalia ma Bill Gates, angalia ma Elon Musk. Pendwa, kila mtu atakufa. It doesn't matter how much money you have. Yani kifo hakuna ambaye is exempted from death, from dying. Kwa hiyo wewe haijalishi. Sasa wengi wenu mnapata utajiri ambao sio wa halali. Cha ajabu na cha kusikitisha, mnaenda makanisani na masadaka burungutu. Mchungaji akishaona umedumbukiza mwenye kikapu kile, anaanza kunena kwa lugha, ananena kwa lugha, ananena, anasema huyu ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye ameficha madhambi ya kuua watu, ndugu zake wameisha, wako Freemason, Illuminati, ama secret society na vyama vingi vya kishetani wanaoendesha dunia. Maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba ulimwengu huu uko katika miliki ya mwovu shetani. Anamiliki shetani huyo. Wewe kama unasema, wewe unasema sio kweli, ni Mungu aliumba vyote. Of course, kumbuka shetani alipokuwa anamjaribu Mungu, Yesu alitaka amuinamie, amwabudu yeye, akamwambia, akamwonyesha uzuri na fahari ya dunia na utajiri na vyote, akamwambia haya yote mimi. Shetani alikuwa anamwambia mwana wa Mungu aliyetoka mbinguni, yeye aliyeumba kila kitu. Maana Yesu alikuwepo hapo mwanzo, alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu. Hakuna lolote ambalo lilifanyika au liliumbwa ambalo Yesu hajashiriki, mpendwa, maana yeye alikuwa neno, alikuwa neno. Sasa mjinga na mpumbavu shetani anamwambia yule aliyeumba vyote, anamwambia kwamba nitakupa vyote. Angalia upumbavu wa shetani. Sasa na wewe na macho unakodoa kodoa kama chura ambaye amejikuta kwenye maji ya moto. Tamaa zenu, kimbia pesa, utajiri, ujulikane, uwe maarufu, wakuheshimu ndugu zako, wakupigie magoti, wakuinamie. Ushaona hata matajiri ndivyo walivyo, wanataka wainamiwe. Yaani wewe uende kubembeleza kama hivi unamwabudu ndo akusikilize shida zako. Mashetani hawa katika jina la Yesu Kristo. Sasa na wewe mpendwa, jichunguze wewe utajiri ulionao. Wewe unajidai eti hakuna anayejua, hata mchungaji haoni. Labda wewe sio mchungaji anayemtumikia Yesu Kristo. Anayeomba, ukiingia tu hivi na macho yako na kodoa, mtu anajua huyu ni wakala wa shetani. Wakala wa shetani. Sasa makanisa mengi leo yamepofuka sana, hayana macho ya kiroho, yana mali wachungaji au wazee wa kanisa, waimbaji, wote wote watumishi hawa ambao wanasema wanaujenga ufalme wa Mungu, wana macho ya kimwili, ya kiroho. Shetani ameshakwisha kuyapofusha. Na wewe, na ndio maana utakuta kila mtu anakuja na injili yake na mawazo yake au yale aliyofundishwa na wanadamu. Wewe unahubiri injili aliyokufundisha mwanadamu au unafundisha kadri Roho wa Mungu anavyokuongoza? Mpendwa, leo nakuletea ujumbe ambao unakuonyesha njia bora, njia bora, njia ambayo ni kamilifu, njia ambayo ni sahihi, njia ambayo ni ya halali ya kuweza kupata na kuzidishiwa mambo yote, mpendwa. Haleluya! Mungu wetu ni mwema siku zote. Mungu wetu ni mwema, sio kwamba amepungukiwa na chochote, sio kwamba hawezi kutubariki, sio kwamba Mungu hawezi kukuinua, sio kwamba Mungu hawezi kukidhi mahitaji ulionayo. Anaweza yote, yeye anaitwa muweza wa yote, the God of the impossible. Yaani yeye hata yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu sio kitu. Sasa shetani anakuja anawaambia wanadamu kupitia neno la Mungu, anawaambia mwanze kumjaribu Mungu wako kama vile alivyomwambia Yesu amjaribu Mungu. Shetani anawaambia hivyo hivyo. Shetani mpendwa, sio shangazi yako, sio binamu yako, sio binamu yako. Shetani alimwambia Yesu kabisa, anamwambia mjaribu Mungu tuone atafanya nini, na akamwambia na simeandikwa kwani? Na ninyi sasa ndio maombi kama haya ndio mnaenda kuomba.
Siku zote, Monday to Friday to Monday to Sunday, Jumatatu mpaka Jumapili. Yaani mnaomba Mungu nibariki, Mungu niinue, nimeteseka, Mungu nifanyeje? Nipatie pesa niwe tajiri na mimi waone wale watu. Unaona maombi ya wapagani haya, maombi haya ni ya wapagani. Pesa haya yote ni mavi. Sasa unatakaje wakupe mavi wewe? Hizo ni takataka mpendwa, japo mnaona kidunia. Unajua wanadamu wengi wameshaona kwamba hapa duniani ndo nyumbani kwao, wameshafika, lakini sisi wengine tunajua ni wasafiri. Sasa tuko safarini, wewe unabebaje mizigo inayokulemea mpaka unaishia somewhere, haumalizi safari yako? Umaraya, pesa, utajiri, mali, hii ndio mizigo ya wanadamu wengi mpendwa. Utaanza kuniambia kwa hiyo unataka tusiwe matajiri, tusiwe na kila kitu. Nimekwambia Mungu wetu Baba wa mbinguni, tunamuita Baba wa mbinguni. Mungu wetu sio hawa baba wenu wa kiroho na mama zenu wa kiroho na manani. Tunamuita Mungu wa mbinguni, Baba yetu. Ana vyote, anafahamu, anajua unahitaji nini. Sasa shetani amewachanganya ninyi, mnapitia njia za vichochoroni, mnajificha usiku kanisani. Jumapili mmekuja, mmetia masuti, mmevaa vizuri, mmechomekea hapo, yani umepiga na tai hapo, umefunga vizuri yani unaonekana smart, handsome, a beautiful. Anaanza Bwana asifiwe, mnarembua macho pale usiku. Mashetani ndio wawangaji wakubwa sana, washirikina. Mnabadilika kuwa mapepo na mashetani, majini huko. Mnaenda kwa shetani na Jumapili mko ndani ya kanisa. Makanisa ya leo yamejaa uchafu wa namna hii kwa sababu ya tamaa mlizo nazo. Mtu anahubiri, anatangaza tu pesa, anawaonyesha njia za kubarikiwa, barikiwa, barikiwa, eti yeye ndo karama yake. Shetani, wewe unaenda huko, hiyo karama mnazitoa wapi? Nazitoa wapi? Kwa nani kama sio shetani? Sasa njia wewe unayoipitia ukitaka kufanikiwa na kupata mambo mengi ni sahihi, au wewe umeona tu njia yoyote ile itakufikisha Roma huko? Kama unaenda kwa Papa Francis utafika kweli, lakini kama ni kwa Yesu sio kila njia. Au kama unaenda kwa Mungu hatupitii njia yoyote ile, lazima tupitie kwa Yesu, lazima tupitie kwa Yesu hapa. Kama hupitii kwa Yesu, basi wewe umepotea. Unajua dunia ya leo wanakuambia oh, yani tuheshimiane, watu tuonyeshe respect. Yani ile hali ya kuheshimu dini ya mtu, dini ya mtu, dini ya mtu. Pendwa, sisi wengine hapa hatuhubiri dini, japo tulikulia kwenye Upentekoste na nini. Pentekoste ulishakufa. Pentekoste imekuwa ni utawala wa kishetani. Angalia hawa wanaotuongoza leo, wanakwambia hakuna kunena kwa lugha. Wewe ni kiongozi gani? Pepo wewe umejama, hata uwe askofu na digrii za ngapi? Pendwa, wewe ni shetani. Wanadamu mpaka Mungu Yesu alisema atamtuma msaidizi. Amekuja yani atuwezeshe, atufundishe mambo yote, kwa sababu sisi hatuwezi. Sasa huyu atakuja kutuwezesha. Aliyetuma sasa ninyi mnaanza kumuonyesha cha kufanya na kumwambia fanya hivi, mguu pande moja, mguu sawa mbili, nyuma geuka, toka kushoto kulia, twende geuka. Unamwambia Roho Mtakatifu wewe shetani. Hawa ndio mashetani. Usomi wenu aliyekwambia usomi ulionao unazidi usomi alionao Yesu na au Roho Mtakatifu uliyepewa wewe. Bila ya Roho Mtakatifu hata usome visomo vya namna gani utabaki ni empty vessel. Wewe utabakia kuwa ni pipa ambalo liko wazi, atakayegusa tu napiga kelele. Ndio maana unaona wachungaji wengi ambao ni wa kiroho, manabii wengi ambao sio wa kiroho, niseme sio wa kiroho, Maaskofu ambao sio wa kiroho, yaani lolote likitokea wanakwambia, unaona nyewe mnaanza kutonitii, nitawarani, mimi nimechaguliwa na Mungu. Hey, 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 hey. Anawatishia kama yeye ni Mungu. Wewe kaa chini utulie huko, kaa chini wapendwa, tumtumikie Yesu. Agizo ni moja, tukahubiri habari njema katika ulimwengu mzima, na sio habari ya pesa na mafanikio. Tubuni dhambi zenu kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Mpendwa, Yesu aliwaambia wanadamu, alikuwa na yeye hajatoka hapa duniani, akawaambia wanadamu, anawaagiza wanafunzi wake, hii ndio injili, akawaambia wanadamu. Sasa hivi injili ya toba, wanaona kwamba ni kitu cha zamani sana, cha zamani. Sasa mpendwa, kilichobakia ni ninyi shetani kuwajaribu, kuwaonyesha njia chafu na mbaya za kujaribu kufanikiwa kwenye maisha. Pendwa, nataka nikuulize wewe hapo ulipo, wewe mwenyewe, maana unajitambua, hakuna naye kufahamu wewe vizuri zaidi ya wewe mwenyewe na muumba wako Mungu. Mungu hakuna lolote lililofichwa kwako, hata uende kwa shetani, maana hata shetani hajajificha kutoka kwa Mungu. Pale Mungu tu amemplace there, amemuweka pale, lakini bado yuko hapa kwa Mungu. Sasa wewe hapo ulipo wewe, napenda useme wazi, maana unajitambua. Maana mke wako hakufahamu, watoto wako, majirani zako hawakujua, wanaona tu utajiri unaongezeka, mali zinaongezeka, mambo yanazidi kupamba vizuri. Sasa wanakuuliza njia unayotumia, njia wamesema nikuulize wewe, na Yesu anasema tukuulize swali hili, na kama utakubali utakiri kwamba njia ambayo nimetumia sio sahihi, unapewa nafasi siku ya leo. Tubu dhambi zako, acha kama yote shetani atafyeka mara moja. Wewe kubali ubaki na Yesu. Na ndio maana Mkristo aliyeokoka anasema chukua mambo yote ila Yesu usiguse. Yaani kwa lugha nyingine, uhusiano wako na Yesu ni wa kuacha mambo yote. Mke wako asichezee hapo, mume wako asichezee hapo, watoto wako usiwalee nyanyanyanya, vinginevyo watageuzwa kuwa mashoga, marawiti, washirikina, wachawi, wajiunge na vyama vya Freemason kwa sababu hawajajengewa msingi wa kimungu. Pendwa, watu wengi wamepotea, tamaa ya pesa na mali, wanakimbilia ya dunia kuwa maarufu. Angalia tu tuimbaji twingi huko tumeshaonekana kama maraya, manguo ya kutight eti ni kileo kisasa, mashetani. Kumbe wote hao wanajitafutia namna ya kupata na kuzidishiwa mambo yote katika maisha, na ndio maana hawaoni hofu ya kimungu kuwaibia ninyi, wakitumia hata maandiko matakatifu. Sasa mpendwa, atusome neno la Mungu hapa ili kwamba atuweze kujua hii njia ambayo ni bora kabisa kuliko zote. Maana najua wewe labda huenda umeshasoma vitabu vingi sana ukijaribu to come up with the best way ya kuweza kufanikiwa katika maisha au kupata na kisha kuzidishiwa mambo yote yote yote, mpendwa. Sasa mpendwa, wengi wenu mnaenda kinyume nje ya maandiko matakatifu mkidhani kwamba kitabu alichoandika Barack Obama wa Marekani au kitabu alichoandika Bill Gates au kitabu alichoandika cha mambo ya fedha au mambo ya uwekezaji alichoandika msomi wa kwanza wa economy kwamba ndo kitakupa akili ya kuweza kupata na kuzidishiwa mambo yote katika maisha yako. Yaani kwa lugha nyingine, kuwa na kila kitu. Lakini mimi siku ya leo nakwambia hizo zote ni njia ambazo zimeoza, maana ni njia za mwanadamu. Na leo nakufundisha njia ambayo sio ya mwanadamu, Njia ambayo sio ya mwanadamu au ya wanadamu, ni njia ya kimungu, maana Mungu yeye ndiye aliye na vyote, ndiye anayetoa vyote. Wengi wenu mna utajiri, lakini utajiri wenu ni kifo. Utajiri ulionao, unaona kuna uzima hapo? Maana hata utoe sadaka, lakini kama utajiri ulionao ni sio wa halali, haujaupata kupitia njia ambayo ni sahihi na bora na salama, hawezi kuwa salama mpendwa, hawezi kusalimika, lazima uende motoni. Sasa tusome maandiko matakatifu hapa katika Mathayo hapa, Mathayo sura ya 6 ile, na tuanzie mstari wa 31. Maandiko yanatuambia kwamba msisumbuke basi mkisema tule nini, tunywe nini na tuvae nini. Amesema wapendwa, tusisumbuke. Anasema Mungu anatuambia watoto wangu msisumbuke. Na watu wengi hili hawalikubali, wanasema huyu anasema nini? Au wengine wataelewa tofauti kabisa, waseme Mungu amesema nisitumike wala nisifanye kazi yoyote. Wewe umepagawa na shetani. Huyo ni shetani anayekwambia mjaribu Mungu. Mungu hajakwambia kaa chini, maana hata Biblia ile ile maandiko matakatifu haya haya anasema asiyefanya kazi na asile. Hey, wewe kama haufanyi kazi kama wewe haujishughulishi, maandiko matakatifu yanatuambia wazi kwamba hauruhusiwi kula mpendwa. Sasa hapa naye anakuambia kwamba usisumbuke. Unajua mpendwa, unaweza kuwa na kazi, unaweza kuwa na biashara ukaifanya katika hali ambayo ni nzuri, maana anayesumbuka huyu, maana kusumbuka mpendwa, ni tofauti na wewe na kuwa na kazi unaifanya katika usahihi na ubora wake. Watu wengi katika maisha yao wanasumbuka. Ana kazi lakini yuko anasumbuka, ana biashara anasumbuka. Yaani unaishi katika mateso mateso, maisha ya kuteseka teseka, kwa japo una mambo haya, una kazi. Tasema hapo unamaanisha nini? Inachomaanisha ni kwamba mpendwa, wewe una biashara yako, wewe una kazi, umeajiriwa, lakini angalia hivyo vitu vinakufanya uishi maisha ya namna gani, au vinakusababisha wewe uwe na uhusiano gani kati ya wewe na Mungu aliyekuumba. Maana watu wengi kusumbuka mpendwa, na kuhangaika na kuteseka tuliko nako wanadamu ni kwamba haya mambo haya, utafutaji wetu umekuwa ndo kitu cha muhimu mpaka Mungu tunamsahau. Sijasema kwamba usifanye kazi, maana na mimi mwenyewe nafanya kazi, nina kazi ya kufanya. Kwa hiyo lakini sasa kumbe sikubali kazi hii ichukue nafasi ya Mungu katika maisha yangu, au nafasi ya Yesu, au iharibu uhusiano nilio nao na Yesu wangu. Maana najua yote haya yanaweza kuisha, yanaweza kutoweka, lakini Yesu amesema atakuwa na mimi siku na wakati wote mpaka mwisho wa dunia hii. Sasa nasema wewe usisumbuke ukisema hivi nitakula nini, hivi hapa nitakula nini, nitakunywa nini, nitavaa nini. Embu angalia wewe, hata wewe mwenyewe fikiria unasumbukaje? Sio kwa kuwaza mambo haya, hivi leo kwetu tutakula tutakunywa nini, tutavaa, ona nguoni hizi nguo nimekuwa nazo. Na watu wengi wanaanza kuangalia, ona yule habadilishi nguo. Yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini kama wewe sio mbea? Umbea uliopindukia, unakuwa mbea aliyejaa umbea uliopindukia. Ona mke wa fulani tangia olewe anavaa nguo ile ile. Hivi umeokoka wewe ni shetani? Najua watu wengi Wanamtafuta shetani mbali kweli, wanadhani kwamba shetani yuko mbali, na kipindi hata makanisani shetani anaingia, anavaa sura ya rafiki yako. Shetani anavaa sura ya mwinjilisti, ya mzee wa kanisa au ya mchungaji. Unakuta mchungaji ana mahasira, anaona yeye ndiye aliyejaa upako wa kutoka theolojia, kwamba watu wengine hawawezi kuhubiri. Hawa wachungaji nao mambo ya tumbo ni hatari. Sasa wewe ambao unadhani kwamba shetani yuko mbali, labda wewe ukiwa Afrika, labda shetani yuko nchi za Uarabuni au labda shetani yuko Marekani, kwa sababu ushoga na urawiti na nini vyote na takataka zote Marekani vinapatikana. Lakini cha kusikitisha, wanatheolojia wengi wanaojiona kwamba wao wana upako wanakwambia nimesoma, nina PhD ya theolojia ya Marekani. Marekani, aliyekwambia Yesu anapatikana theolojia ya Marekani ni nani? Nauliza, aliyekwambia Yesu au Roho Mtakatifu anapatikana theolojia kwenye vyuo vya wanadamu ni nani? Pendwa, anatuambia ombeni, yani tupige magoti, tuende chumbani, tufunge milango yote, yani uwe sehemu ambayo hauisikii mambo ya pesa na mali na utajiri na nini yakiingia akilini mwako, yani umekaa kwenye utulivu, katika utulivu wa Mungu. Sio pale unaenda wanakupambu tu mawazo ya mwanadamu. Mwana theolojia fulani, mwinjilisti fulani aliyekuwa maarufu duniani aliandika kitabu hiki, na recommend, you know, professionals, I recommend you go read this book, kwamba nina suggest ukasome kitabu hiki, maana alifanya miujiza mingi. Wewe Biblia inajitosheleza, hatuhitaji mawazo ya hawa manabii na mitume walioandika vitabu kutengeneza, na wao pia wanatafuta njia ya kupata kila kitu na kuzidishiwa kila kitu katika maisha yao. Sasa mpendwa, anakwambia wazi, na wewe sijui, labda wewe ni moja kati ya watu wanaohangaika. Hatuendelee kusoma maandiko hapa, ila amekwambia kwamba usisumbuke tena mpendwa. Na kwa nini anasema usisumbuke? Kwa sababu anasema hivi, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Sasa nasema usisumbuke kwa sababu moja hii. Sababu hiyo ni kwamba kuna sababu mbili. Sababu ya kwanza amesema kwamba haya ndiyo mambo ambayo mataifa, pendwa, anapoongelea mataifa ni hawa watu ambao wapo katika ufalme wa giza, hawajampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hawajamkabidhi maisha yao, hawajamfanya yeye atawale maisha yao. Sababu ya pili na ambayo nataka wewe kuanzia leo dakika hii na saa hii uifahamu mpaka siku ile ambayo utakuwa umetoweka katika mwili huu, maana mwili huu ni wa kuoza, ni takataka, ni vumbi. Haijalishi wewe ni mzuri mweupe, ni black black, uwe mweusi, uwe mweupe sijui nini, uwe mwekundu sijui nani. Pendwa, haya yote mimi nashangaa watu wana mara jipodoe afanyeje, aweke wigi la shetani, makope ya shetani, makucha kama mapepo ametoka kuzimu, sijui apake rangi, avae nguo za mipasuo, anaenda uchi, eti ni ureo, ni ukileo, ni ukisasa, ni ukidijitali, mambo ya upumbavu na ujinga ujinga, nguo za kubana mataiti. Mpendwa, anaweza kawa mke wako wewe, usianze kugombana naye mpigane, ila mwambie ukweli ambao unatoka hapa kwenye maandiko matakatifu. Hey, hata siku ile unajua mbinguni wewe mke na mume hakuna atakayembeba mwingine. Hey, nampenda mke wangu naweza kufa. Hey, kufa sawa, kweli ndio upendo wa kweli sawa, lakini mbinguni hautampeleka mume wako. Mpende kiasi gani? Watoto wako kodoa macho, oh, watoto wangu naweza kufanya kila kitu. Unakuta wanawake mpaka wanajiuza, eti anapigania watoto wake. Wewe ni mpumbavu wa kwanza. Haijalishi unapitia, bora ufe kuliko uende kutenda dhambi. Ajua ujinga mwingine mwe mnaacha kufanya wapendwa. Ajua leo tutafanya kila kitu. Hakuna atakaye kupeleka mbinguni, na hakuna wewe unayeweza na mimi siwezi kupeleka wewe mbinguni, na ndio maana ananitumia kama chombo tupu, na mimi nikimess around nabakia hapa mbinguni, siendi. Na wewe umehubiri miaka 80, 40, 40, sijui miaka 50 kwenye utumishi. Cheza, waanze kumzoea Mungu. Haya mazoea yenu, maana ukishazoea kitu mpendwa, hata kwenye ndoa yako fanya mazoea uone kitakachotokea. Mazoea, sijasema muishi kama wanajeshi wako vitani, vita vya Idi Amin na Tanzania. Hapana. Hapana mpendwa, ishini katika upendo wa kimungu, pawe na amani. Oh, Roho Mtakatifu atawale mpendwa, uwepo wa Mungu utawale katika ndoa na familia. Tuache kumpa shetani nafasi. Sasa sababu ya pili ambayo Mungu anakuambia wewe usisumbuke na haya mambo yanayotokana na tamaa ulizonazo, ndoto ulizonazo za kijinga kijinga. Mimi sijawahi kuona watu wanasema nilikuwa na ndoto, yani ndoto yangu nilikuwa ni kwamba nimtumikie Mungu anitumikishe, kwamba mimi anisionekane kwamba ni kitu, lakini yeye Yesu Kristo ajitwalie. Oh, sifa na utukufu na heshima. Angalia watu wengi Mungu anawainua kutoka chini huku, akishafika hapa jina la Yesu Kristo analifuta, anasema Mungu, Mungu, Mungu ninayemtumikia amenipa mamlaka mimi, mtumishi mkubwa, msinione hivi. Nikisema Mungu anatenda, wewe acha mpendwa, sio kama amekupa upendeleo, na Mungu anaangalia tu. Sasa sababu ya pili ambayo nakwambia ni hii. Mungu anasema hivi, anakwambia hivi, wewe mjane, wewe yatima, wewe ambao umeona umetupwa, watu wote wamekudharau. Yani hauna mbele wala nyuma, hauna mtu wa kukuangalia, hakuna anaye kujali, hakuna anayeonekana kupenda wewe. Yani umekataliwa na jamii yote na your society wamekukataa kabisa, wazazi wako, shangazi zako, yani umekataliwa kwa ujumla na jamii yako yote. Yani wamesema, yani wewe kama umebeba laana, laana, laana. Nataka nikwambie sio kweli. Yesu anasema usisumbuke wewe mpendwa, yani usipigane mpaka wewe mpaka za kujiuza eti wewe unahangaikia maisha, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, kwa sababu huu ni ule mstari wa 32, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Mpendwa, maandiko yamesema hivi, Baba yetu wa mbinguni, Mungu aliye hai. Ukisoma maandiko matakatifu mpendwa, anatuambia wazi kwamba kama baba wetu wa kimwili hawa wanajua jinsi ya kutupa zawadi nzuri nzuri, je, baba yetu wa mbinguni naye si zaidi hawa? Sio zaidi hawa watu hawa? Sasa na ndio maana nataka nikukumbushe kwamba haijalishi kwamba umelala njaa, haijalishi kwamba wanasema yani ile nguo habadilishi nguo, vile viatu mpaka vimesha toboka, vina mashimo chini. Sijui kama ni mashimo ni nini, whatever it is. Nakwambia mpendwa, wewe usikate tamaa, usianze kusema na huyu Mungu kweli japo namtumikia ananiaibisha. Hakuaibishi. Yeye anatenda kwa wakati wake. Na kama Mungu hachelewi, Mungu hakosei. Sijui kama umenielewa. Nimesema wazi kwamba Mungu kamwe hachelewi wala hakosei, anajibu kwa wakati wake. Umeolewa, haujazaa watoto, au umekuwa mgonjwa kwa miaka mingi mpaka watu wanakwambia, unajua na manabii wa leo tulionao hawa mitume na manabii na waombaji ni wa ajabu ajabu. Wakiona kosa una ugonjwa, shetani atawaambia mwambie yule ametenda dhambi, au labda ni laana za ukoo, ana laana za ukoo. Wewe, Yesu Kristo alifanyika laana, maana yeye ndiye aliyewekwa msalabani pale, mpendwa, msalabani kwenye mti ule, ndio anasema amelaniwa yeyote anaye Anayetundikwa kwenye msalaba, mpendwa, kwenye mti ule amelaaniwa. Sasa wewe ulishawekwa kwenye msalaba, kwa hiyo Yesu ndiye alifanyika laana. Sasa hawa ndio wanaanza kupotosha wewe. Oh, labda ni mkoo, labda ni unajua na haya mambo. Sasa wewe unasema mimi nimo kwa Yesu hapa, kwa Yesu hapa. Ya shetani mpendwa hayapatikani ndani ya Yesu Kristo. Labda wewe tujichanganye mwenyewe, jichanganye mwenyewe. Kama wengi wenu mnavyoficha dhambi, mchungaji hakuniona nilipozini Ijumaa iliyopita. Who cares? Utakufa hivyo hivyo. Nasema hivi, utakufa hivyo hivyo. Mchungaji akone. Kwani mchungaji ana mbingu kwa ajili yako? Oh, mimi sijakuona, nina mbingu kwa ajili yako wewe. Oh, mwinjilisti hajaniona. Hana macho ya kiroho. Awe nayo asionayo, asiwe nayo. Ana mbingu kwa ajili yako wewe. Ana mbingu kwa ajili yako wewe. Acheni ujinga wapendwa. Shetani amewafanya moyo wajinga. Kwa hiyo anakwambia baba yako wa mbinguni, baba yangu wa mbinguni anajua mpendwa. Sio kwamba Mungu ameshindwa kutulisha wanadamu, sio kwamba Mungu ameshindwa kukupa kila kitu mpendwa, isipokuwa hata mnayoyatafuta mnayatafuta kwa njia zenu wenyewe au kwa kufuata njia za wanadamu. Sasa njia iliyo bora ni ipi? Tusome maandiko matakatifu hapa, anasemaje? Hapa mstari ule wa 33 anasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Haleluya. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Akasema na hayo yote mutazidishiwa. Amina. Kwa hiyo njia pekee bora mpendwa ni kumpa Yesu nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Kama maandiko yalivyosema, tuutafute kwanza ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu na haki yake. Na wengi mali zenu mlizo nazo mmetafuta kupitia ufalme wa shetani, na ndiyo maana unaona watoto wako wanakufa, unaroga watoto wa shetani, wa majirani, wa ndugu zako, wa kaka zako, wa dada zako wanakufa, mpaka unaoa wanafamilia, mpaka unashindwa kuelewa what is going on. Wewe mali ulizo nazo wewe ni mshirikina, ni Freemason, umejiunga na umeenda kwa waganga wa kienyeji. Wewe umefanya mazindiko, wewe ulienda kwa waganga wake, unajua wazi. Pendwa, acha kujidanganya. Nakwambia na nawaambia siku zote kwamba shetani hana chochote, hana jambo jema kwako wewe. Hakuna zuri, hakuna uzima upatikanao kwa mwovu shetani. Nimesema hivi, hakuna zuri au jambo bora au uzima au kweli ipatikanao kwa shetani. Hakuna utajiri, hauwezi kupata lolote wala chochote kitakacho kufaidi wewe kutoka kwa shetani. Kila unachokipata kwa shetani hicho ndo kifo chako. Angalia watu wengi wanavyohangaika. Wewe unaona tu mchana wanaishi kwenye majumba mazuri, yani wana maduka yamejaa, wamejaza vitu, lakini haujui wanavyohangaishwa usiku. Mara walale wanatembea barabarani, hoa wanaambiwa masharti zini na wanawake, fanya umaraya, sijui nini, do this, fanya hivi na vile. Na wewe unaanza kuwa na matamanio kama hayo. Ndoto zako uwe kama fulani, ndoto zako uwe kama tajiri fulani kwenye taifa lako, natamani nionekane kama fulani, na uwe maarufu kama fulani. Haujui kwamba hata upako walionao ni kutoka kwa shetani, ili kwamba wapate kila kitu na wazidishiwe kila jambo na kila kitu ndani ya maisha yao. Pendwa, tafuta njia, tumia njia iliyo sahihi. Na neno la Mungu limetuambia wazi kwamba njia iliyo sahihi, njia ambayo ni bora, ambayo sio njia ya mwanadamu, ambayo haufundishwi na mtu yeyote, ni njia hii pekee ya kwanza kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Kwa lugha nyingine kwamba umpe Yesu maisha yako, umkabidhi Yesu maisha yako, achukue nafasi ya kwanza katika maisha yako, na uishi maisha matakatifu na uwe nuru. Pendwa, uangaze, utangaze ufalme wa Mungu katika dunia tuliyonayo.
Na sio haya wanaokuambia wewe fanya kazi 24/7, usikae usipumzike. Haya ni mafundisho unayopata shuleni wanapokufundisha wewe mwajiriwa, ukaajiriwe. Ukaajiriwa mpendwa. Sasa amesema wazi, njia pekee, njia pekee, njia pekee mpendwa ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Maana amesema hivi kwamba basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Kila siku maovu ya siku yanatosha. Nasema it is enough. Yani yanatosha yale maumivu uliyoyapitia mpendwa, yale maovu ambayo siku ile imeyaleta katika maisha yako. Anasema yani inatosha, inatosha. Wewe usianze kusema hivi kesho itakuwaje, hivi kesho, hivi mimi sitakufa kesho, ona leo sikula, kesho kweli hivi watoto wangu wanaenda kufa. Hapana, anasema kesho, kesho hiyo na yenyewe itajisumbukia yenyewe. Wewe usisumbuke, mwambie Mungu kadri uishivyo, kwa kuwa Yesu uko hai, kesho mimi nitakuwa hai na nitafanikiwa. Naamini hili, japo hali inaonyesha vingine, japo macho haya ya kimwili yanaona hali nyingine, japo akili hii ambayo ni fupi sana, ni finyu sana, inanionyesha haya, inatafakari mambo katika hali ya mwili. Naamini katika hali ulimwengu wa kiroho, naingia katika ufalme wa kimungu ndani kabisa. Sio mpaka niombewe na mtu aje kugusa nabii, wanakwambia laana za ukoo anaziondoa katika jina la Yesu Kristo. Laana za ukoo. Pendwa, tujue kujifunza na kuelewa mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yetu. Maana sio kwamba yote unayoyapitia hayo ni laana za ukoo. Hapana. Mungu huenda anakujenga wewe, anakupitisha kwenye majaribu, hizi tunaziita trials, ili kwamba aone kweli wewe utakuwa mstahimilivu, utavumilia. Utajua, utasema kama alivyosema Ayubu, kwamba japo haya yametokea, oh Bwana jitwalie sifa na utukufu. Watu wana imani. Watu wengine watakwambia, mimi ningekuwa, nisingeweza Bwana. Usingeweza kwa sababu mawazo yako ni ya mwanadamu na haujaokoka na haujui hata maana ya wokovu ni nini. Wewe unajua wokovu ni wa kufanikiwa, kucheza cheza, yani una kila kitu, umebarikiwa, umefanikiwa. Na ndio maana unaona injili za leo ni za kishetani, za kipagani. Wahubiri wengi wa leo ni wa kipagani mpendwa, japo na mhubiri wanasema na Yesu, bado ni wapagani. Wanaowaambia kwa Yesu ni kucheza cheza tu na raha. Alisema neno la Mungu linatuambia wazi kwamba mpendwa, mtakataliwa, mtateswa, mtauliwa, watawaua kwa ajili ya jina langu. Mataifa yote hautapata hata sehemu ya kukimbilia. Maandiko matakatifu yamesema kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Wewe kumwamini Yesu Kristo inaanzisha vita katika familia yako. Na ndio maana amesema kwamba mpendwa, yeye hajaja kuleta amani. Maana wewe unaangalia, wewe unampokea Yesu Kristo, umetoka kwenye mila za babu zenu na mababa zenu na mabibi zenu na manani zenu. Wanaanza kukataa familia nzima, wanasema tumekutenga. Sasa watu ambao ni wajinga wanasema angalia huyu Yesu aliye mwenyewe anasema anakuja kufarakanisha watu. Sio kwa vile wewe unavyofikiria na akili zako za kijinga mpendwa. Alichomaanisha ni kwamba ukiamua kumfuata Yesu Kristo, kwa mfano wewe umetoka kwenye Uislamu, unamfuata, unasema nachagua kumfuata Yesu Kristo. Wanakwambia nini? Wanakwambia wewe ni kafiri, tutakuwa na wao wenyewe ndio makafiri hawa. Wewe unaaminisha katika mwanadamu ambaye alikufa akaoza na akateketea huko. Unasema tuheshimu imani za watu. Imani za watu wanaenda motoni. Hiyo heshima gani? Pagani uliopindukia wapendwa. Lazima tuseme kweli iliyo wazi. Penda usipende utajijua wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe mpendwa, maana mimi sitangazi dini, na ndio maana hujasikia mimi nakwambia, oh, njoo kwenye Pentekoste, njoo kwenye Usabato. Shetani toka huko, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, ndio injili ya kweli. Tuwafanye ninyi kuwa wanafunzi na wafuasi wa Yesu Kristo, sio wafuasi wa Pentekoste, sio wafuasi wa Uromani Katoliki, sio wafuasi wa nabii fulani, sio wafuasi wa askofu fulani, sio waaskofu wa dini lolote wala mwanadamu yeyote. Na mimi wewe sio mfuasi wangu. Kwa Yesu moja kwa moja mpendwa. Yesu, ujue jina hili limetukuka, ni jina kuu kupita majina yote yote mpendwa. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa unahangaika, unajaribu kufikiria njia ambayo inaweza kuwezesha wewe au ukapata na kuzidishiwa mambo yote, labda kwa muda mwingi wewe umekuwa ni wakulia lia machozi, unasema Mungu hanioni, Mungu haelewi. Hapa maandiko yametuambia wazi kwamba tusisumbuke. Kwa nini? Kwa sababu haya tunayoyasumbukia ya kura. Ushaona eti matajiri sehemu wanakula matajiri, yaani mtu na yeye anakwambia na mimi nataka niwe kwenye vitengo vile vya matajiri, yaani wanaingia masehemu makubwa makubwa. Ndio wengi mnahangaikia niwe askofu, yaani niwe nakaa kule mbele. Mchezee Mungu mpendwa, cheza na Mungu, mchezee Mungu, ndio utajua kwamba hayo ambayo kuna tamani hayakuwa kitu bora na sahihi kwako. Wewe umekuwa unalialia, ona watoto wangu wanahangaika, sijasomesha kama fulani, watoto wake wanasoma sehemu nzuri nzuri, ona wameenda Ulaya, wameenda sijui wapi. Wewe na sisi tulisomea vijijini, akili zilikuwemo. Nakwambia hivi, kijijini kule mbali ambapo wewe hujawahi hata kupaona, lakini tulisoma, tulichukua kitabu tukasoma, na akili zilikuwa zinapanda kweli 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 kweli. Mpendwa, wewe mtoto tu mfundishe maisha, ajue njia iliyo sahihi, njia ambayo ni ya kweli mpendwa, njia ambayo ni bora kuliko njia nyingine katika maisha ya mwanadamu. Sasa wewe ambaye tunasema Mungu hanioni, ona ninavyo, ona mimi, yani mimi familia yangu, ona wameisha sijui nini. Wewe kama bado ukingali hai, mtukuze Bwana. Kama ukingali na pumzi hii, mtukuze Bwana. Kama ukingali na afya njema, mtukuze Bwana. Pendwa, kama ukingali unavuta pumzi hii, kama ukingali unaona jua siku ya leo, nakwambia yani wewe umeamka ukaona jua siku ya leo, mtukuze Bwana. Maana haujui, yani maisha yetu tulionayo ni kitendawili, hakuna ajuaye kesho yako. Na watu wengi wamewadanganya, ukiwa na Yesu lazima uone kesho. Wewe uwe ndani ya Yesu, usiwe ndani ya Yesu Kristo, mwili huu unakufa, unakufa. Wewe ambaye ni roho, ukiwa ndani ya Yesu Kristo ndiye ambaye hafi. Lakini mwili huu uwe ndani ya Yesu Kristo, usiwe ndani ya Yesu Kristo, yani kifo ni kipo tu. Kifo nasema kipo, pendwa, unakufa. Sasa wewe ambaye ulikuwa unataabika, unataka upate chakula kizuri kama matajiri fulani, yani unywa kila kitu, soda, Fanta, Coca-Cola, sijui nini, vyote vyote, unywe na mabia kama kanisa lenu inakuruhusu. Hey, kunywa kapombe kidogo. Wajinga hawa mashetani. Uvae nini? Ya unaona nguo za kileo haujazipata nini? Unaangalia kwenye, unajua na mabinti wengi na wamama wengi wanakasumba na tabia ya kwenda mitandaoni. Oh, ona design ya kileo, ile nguo ni nzuri sana, yani sijui nipate, mpaka na gharama zote anataka, yani mpaka asile apate nguo. Wanawake walivyo wajinga na mabinti wajinga. Yani naona nguo. Kwa hiyo wewe tamaa yako ni huko, kwa hiyo nguo zile nini? Nakwambia hivi, hayo ni ya kidunia. Baba yako wa mbinguni anafahamu wazi kwamba unahitaji mambo hayo, na Mungu anakupa kadri ya mapenzi yake na vitu ambavyo anaona kwamba havitakufanya uwe mwehu. Uanze kuwa mwehu na umwache na ukimbie huko. Mwambie Mungu, sasa hivi sikutaki, uvae kama malaya nini, vyote vyote, fanye kama waganga wa kienyeji, uanze kumwasi Mungu, maana wengi wenu mnafanya hivyo. Kwa hiyo yeye anakupa kadri anavyopenda, na sio ninyi maombi yenu, Baba nipe moja, Baba nipe mbili, Baba nipe tano, nipe sita, saba, 12. Mambo hayo unataja tu orodha. Wewe Mungu umempa nini? Maana maisha yako umeshindwa kumkabidhi Yesu Kristo akatawala. Sasa mpendwa, njia moja na njia pekee ya kuweza kupata na kuzidishiwa mambo yote, neno la Mungu limetuambia wazi kwamba ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, haya yote basi ni ya kwako mpendwa. Na amesema kwamba wewe kesho usianze kuisumbukia, itajisumbukia yenyewe, kwa sababu yatosha siku na maovu yake. Ndio ametuambia neno la Mungu imesema wazi. Sasa wewe sijui umekuwa unasumbuka na nini, lakini nakwambia siku ya leo na nataka ujue kwamba anafahamu Mungu. Mungu anajua zaidi ya kaka yako ambaye ni tajiri na kudharau. Mungu anajua maumivu ulionayo, anajua mahitaji na shida ulizonazo, yote yote yote, magonjwa yanayokutesa na kila kitu mpendwa, maana ndani ya Yesu Kristo tunapata kila kitu au kila jambo ambalo ni zuri na jema na sio mabaya. Na sio mabaya. Mabaya yanaweza kupata wewe, lakini sio kwamba Yesu ndo amekuletea mabaya hayo. Ameruhusu. Labda mwovu shetani ameenda kaomba kwamba aje kujaribu, maana ameona umesimama vizuri kama Ayubu. Anasema labda ni kwa kuwa wewe Mungu huyu watoto wake hawajafa, acha ni watoto wote wafe tuone kama atakutumikia, au ndugu zake. Alafu wengine ndio mnaanza kulialia kama watoto. Hapana mpendwa, akaa ndani ya Yesu Kristo, hata iwe kwa hali gani na namna gani, ufahamu Mungu amesema, na akisema amesema. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo. Wape ndugu na jamaa na marafiki, ili kwamba na wao wajue njia ambayo ni bora ya kuweza kupata na kuzidishiwa mambo yote katika maisha yao. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo, na tuendelee kuwa pamoja na tuongozane pamoja na tuwe familia moja katika safari hii ya kwenda mbinguni, tukimtukuza Yesu Kristo, yeye pekee, na sio mwanadamu, na sio mtume wala nabii, na sio mhubiri au mwinjilisti au askofu na nabii na mchungaji yeyote, bali ni Yesu Kristo yeye pekee ajitwalie sifa na utukufu na heshima milele yote. Pendwa, nakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.